Neja Samoa, miaka mingi hatujaonana, najua na mambo mengi yanakuumiza, pole sana. Mara ya mwisho kukuona mahakamani Kisutu, umewekwa kizimbani, ubaoni kuna mtutu, ukahukumiwa maisha gerezani kwa kosa la kuiba pesa na kuwa kigogo fulani. Umeacha mke, watoto wawili uraiani, nyumbani ukazidi msoto, ukoko upatikani. Miaka 15 sasa imeshapita. Maisha uswazi sosili yamebadilika, mkeo ukawapopo ndo jina Tamana koski godoro kitanda bonde aliweka da kanga moko laki kwake si pesa tena, chura kisimani anatoka mvua ikinyesha. Naumia kukwambia nitafanyaje, sina jinsi, nabidi tu uelewe, kwa maana ndo hali halisi. Siwezi sema una bahati, Mungu yupo atakuona. Mwanao wa kiume shule alikataa kusoma, akagoma, akasema nataka ufundi fulani. He, kumbe ufundi wa kunyonga bangi maskani. Sasa kawa sela, akapinda asimuliki, anasema kajitahidi kulea kichanga, sasa hivi mtoto anatembea ila julikani baba. Anauza karanga pate kitu, mkono uende kinywani na mtoto wayoni siku. Da, siwezi sema ni fataki awa matozi wanaonga chipsi mishkaki, au kwa kuwa shule mbali akashindwa sema staki, akazugwa na vichenchi vya konda vilivyobaki. Ah, Madiba, naumia kukwambia nitafanyaje, sina jinsi, nabidi tu uelewe, kwa maana ndo wali niendelea au ninyamaze, maana nakupa mazito. Naona umebadilika, machozi mengi na jasho, ila mwanao wa kike alizidisha mcharuko. Darasa la tano si akapata ujauzito, ila akajitahidi kulea kichanga, sasa hivi mtoto anatembea ila julikani baba. Anauza karanga pate kitu, mkono uende kinywani na mtoto wayoni siku. Da, siwezi sema ni fataki awa matogopi jela, kwa maana ndo aliko dingi. Vitimbi anavyoleta hadi wa baba wanamuanya msela mavi, anakaba saa 7 mchana wanamuita namba chafu, nunda mbishi tena kishandu yeye akishika panga arudishe anavyoishi. Kama sio bongo ni Pakistani, uraiani akikatiza wa mama anarudi ndani. Sasa hivi anatafutwa, wamevunja na kuiba, siri imevuja, kapiga.